Shirikisho la Taekwondo humu nchini limezindua mpango wa kukuza talanta katika maeneo kame humu nchini kwenye hafla iliyofanyika katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyoko kule kaunti ya Turkana. Mpango mzima ambao pia unakuza mazingira unadhaminiwa na shirikisho la Taekwondo ulimwenguni. Rais wa shirikisho la Kenya Meja Suleiman Sumba amesema kwamba dhamira yao kuu ni kusaka wachezaji ambao wataipeperusha bendera ya Kenya katika michezo ya Olimpiki ya chipukizi mwaka 2026. Makala ya nne ya michezo hiyo yatafanyika barani Afrika kwa mara ya kwanza jijini Dakar, Senegali, kati ya Oktoba 31 na Novemba 14.
My name is Ajok Chol. I am from South Sudan and I play Taekwondo. We have so many challenges that we face as we are girls. It is good for us to train Taekwondo, to know more about Taekwondo and to know how to defend ourselves.
This is the first phase of the program. It will last for 1 year, depending on how successful it will be. The next year will be much bigger. So we are calling for that collaboration, that partnership, and that initiative will go line in line.